Sinta, watu waamini baada ya miaka mingi sana kupita, hatimaye Sinta ndio huyu hapa ameonekana.
Mm. Ni kweli. Ya, Sinta yupo. Sema tu mambo ni mengi sana sasa hivi. Mambo yanabadilika, kwa mambo lazima yawe mengi. Teknolojia ndo zinakuwa. Mm. Cheka nini?
Wasalimia watu wangu sauti yako hiyo nzuri, waambie kazi.
Kazi.
Hii dress code amekuvalisha nani?
Mimi nanunuaga nguo zangu Uingereza au Marekani nikisafiri, kwa hiyo nanunuaga in bulk. Nikija naweza nikakaa nazo miezi 6, 7 kwa sababu every year lazima nisafiri.
Uingereza, Amerika.
Mm. Mm.
Sinta,
Yes.
niambie sasa hivi wewe katika trend mpya hii hapa saizi ya mastaa ambao mmoja anatoka Bongo Movie, mwingine anatoka kwenye Bongo Flava.
Mm. Yes.
Kwenye kapo zao, wewe kapo gani unaikubali? Kwa sababu ndio mtu wa kwanza kuseti trend kipindi hicho.
Ya, labda mimi naweza nikasema ni mtu wa kwanza kuset hiyo trend, lakini kwa sasa hivi unajua couple zimekuwa nyingi sana, nyingine hata sizijui. Yaani nyingine hata sizijui kwa sababu najikuta niko na mambo mengi, lakini kwa sababu kwanza hizo couple zenyewe hata siwezi kusema ni couple, maana utasikia unasema ni leo hawa, mara kesho wameacha. Mara kesho kutwa wameachana. Kwa hiyo I can't tell kwamba ni ipi hasa na wewe naona ni kwamba ni couple nzuri, kwa sababu they normally don't last for long.
Neno gani unaambia kuhusu corona?
Kwa kweli watu tu wawe waangalifu, watu wawe makini sana, kwa sababu sasa hivi corona inaua na huwa haina tiba. Sasa cha msingi tu lazima uwe na sanitizer na wewe muda wote. Kama sisi hapa ofisini ukiingia tu unakuta sanitizer kwenye pochi yangu, natembea na sanitizer. Ukienda chooni wash your hands properly. Yaani ule uchafu uchafu kwamba kula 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 ile sasa hivi ipungue. Kwa sababu kwa kweli corona haina tiba, tiba ni wewe mwenyewe jinsi unavyojikinga na corona.
Nini ambacho una regret sasa baada ya miaka mingi kwa lifetime yote ya kuwa maarufu?
Okay, kwa kweli kitu ambacho na regret sana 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 ni kutoka na msanii wa Bongo Flava.
Alafu kaandikiwa nyimbo zote
Yaani kwa kweli kile kitu, yani it's always haunting me, but I have nothing. Yani the past is always the past, you can't change, but it's something that is haunting me. It's I regret. That's the only thing I regret of being famous and of being celebrity.
na ushawasiliana siku yote na Juma Nature.
Hapana, na wala sina mpango huo. Niko kwenye sayari ya tofauti kabisa sasa hivi.
Mimi nakupa idea, unaonaje Sinta ukafungua faili mahakamani kwa defamation?
Hapana. Unajua katika maisha wanasemaga karma is a bitch. You get paid to what you deserve. Kwa hiyo me, I don't even mind. Yani I am getting paid for what I've been keeping quiet. So maisha yanafunguka, nafunguliwa, that's all I can say.
Kuna mabinti sasa wanaamini kwamba wanataka je kuwa mastaa, lakini wanataka shortcut ya kupiga picha mbaya wa trend. Unawaambiaje?
Kwa kweli hicho kitu ni kibaya kwa sababu kwanza sasa hivi teknolojia imekuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo wanasemaga internet does not forget. At least while I was acting ama nilikuwa nafanya vitu vingine, by then the internet was not there that much. Umeelewa? Kwa hiyo there are certain things kwamba havijulikani au havionekani. Lakini for that now, yani teknolojia ni kubwa sana. Kwa hiyo yani kwa ujumla sasa hivi ni hali ni mbaya sana. Hamna shortcut kwa kweli. Lazima ufanye kazi. Shortcut utakuwa iPhone 11, but you have to pay for it. Yeah.
Sinta, watu waamini uje, kumbe ulishapiga mpaka masters nje huko.
Mm. Yes, na Masters in International Relations and Diplomacy.
Ulipiga chuo gani?
Chuo sisi kusema hivyo vitu nakuwaga ni privacy, ndio maana mpaka sasa hivi najua.
Ah, umeweka password. Kuna umuhimu gani wa binti akiwa mzuri pia lazima apige shule?
Okay, kwa kweli ni muhimu sana kwa sababu kwanza unajiamini, kwa sababu mimi sasa hivi hata kama nimeolewa, mimi najiamini mwenyewe, naweza kuendesha familia. That is number one. Namba mbili, naweza kusema kwamba kuna ile self esteem inakuwa very high ukiwa umesoma, kwa sababu kuna vile vitu unaweza ukaargue, lakini kama mtu tu upo tu unapokea, even your self esteem inakuwa very low. Alafu cha tatu ni kwamba ni kujitambua. Licha sio kusoma, kuna wengine wanafanya biashara, yani binti yote lazima kwanza sasa hivi usome. Maisha yamebadilika sana, lazima ujitambue, usome ili uweze kufanya mambo yako vizuri. Kuna mabinti wengine wanasema mimi mbona siwezi elimu. Unaweza sema tu hujatune your mind kwamba naweza kufanya kitu kama hichi.
Jamani Sinta, tunakupenda sana.
Asante.
What an officer.